Wanasema mwanaume atatafuta kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Hatari. Sasa kwa nini hawakusema kwamba mwanaume atafute kwa jasho na mwanamke azae kwa uchungu? Maana yake ni kwamba sio kila mwanaume ni mwanaume na sio kila mwanamke ni mwanamke. Hatari. Ukiona mwanaume anapenda kulelewa, huyu ajui wajibu wake, mwambie akazae kwa uchungu, kwa sababu kazi ya mwanaume ni kupeleka. Ila ukiona mwanaume anapelekewa, huyu ajui wajibu wake, mwambie akazae kwa uchungu. Hatari. Hata wanawake wapo aina nyingi. Kuna wanawake sasa hivi tunaona matom flavor na matomboi. Kuna mzee anabisha. Wazee watabisha kwa sababu wazee hawaeleweki kwamba wao ndo waliharibu dunia au sisi ndo tuliharibu dunia. Kwa sababu unakuta mzee anasikitika eti da, vijana wa siku hizi wameharibu dunia. Ila kuna kitu kikifanywa wazee wanakuambia hivi mnavyofanya hivi, nyie mnaiga, si kipindi hicho. Hatari. Na ni kweli ukiangalia yaliyobadilika ni majina tu. Zamani wanawake wanaojiuza walikuwa wanaitwa machangudoa. Sasa hivi wanaitwa madanguro. Hii? Hata zamani wauni, sasa hivi ni mapanyalodi. Zamani walikuwa wanaitwa majambazi. Yaani kilichobadilika ni majina. Na nashangaa watu wanasema eti si P Diddy Baltazari wameshangaza dunia. Wameshangaza dunia. Kipindi hicho kuna watu walipiga matukio mpaka Mungu akaingilia kati. Sodoma na Gomora. Kwa tusishangae kuona kina Baltazari wanafanya matukio kwa sababu kitanda akizai haramu. Na kipindi hicho Sodoma na Gomora wanafanya maafa, dunia ilikuwa haijajitenga kuwa na uhuru. Tulikuwa wote kwa pamoja. Kwa huwezi jua wale wa Sodoma na Gomora ndo babu zao na hawa. Shenzi kabisa.